Kisumu. Tafadhali watu wa Kenya, Kenya ni ya kila mtu na mnafaa mjue hiyo. Sisi wote tumezaliwa Kenya, tuko na kitambulisho ya Kenya, tuko na uhuru ya Kenya. Kama kijana yetu alienda nje kutuletea mazuri, akikuja mbona mnamkimbiza? Hii mbio mliweka nao kijana yetu hapa Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua si Mkenya? Hana kitambulisho ya Kenya? Yeye si Mkenya, hana uwezo wa kukaa hapa Kenya. Alafu nyinyi mnapanga magoons, mnatukimbiza hapa. Kwani ile kitu ilikuwa maandamano? Tafadhali nyinyi mnafahamu mjue tofauti kati ya vitu ngapi? Tafadhali kati ya vitu mbili. Mnafahamu mjue maandamano na homecoming. Tafadhali mwache kutumia Maoria na Turkana vibaya. Wenye bado hawajui maandamano ni nini na celebration ni nini. Ile kijana yetu kama mlikuwa na nguvu, mbona mkumshika? Mlikuwa mnatutishia mnashika Rigathi Gachagua, mbona mkumshika? Mngejaribu kuguza Rigathi Gachagua hivi, mngejua Kenya ni pabaya. Mimi nikiongea hapa, mimi siongei ukabila, mimi sitaki ukabila. Na mimi nikiongea hapa naongea kama Mkenya na najua kijana yetu pia kuna uhuru ya kukaa Kenya. So, kama kijana yetu alienda nje, amerudi, badala karibishwe vizuri, nyinyi mnataka kumshika airport. Aliiba kitu nani? Wewe umewahi ona Rigathi Gachagua ameua mtu? Umewahi ona Rigathi Gachagua ameenda maandamano? Umewahi ona Rigathi Gachagua ameshikwa na kitu ya wizi? Amewaiba kitu ya mtu? Ha? Hapa juzi mlikuwa mnataka kumwekelea kondoo za Uhuru Kenyatta. Aliiba, mliona kama aliiba? Rigathi Gachagua ni safi kama pamba nyeupe. Hajaiba kitu ya mtu. Rigathi Gachagua hajaiguza mtu. Na kama mnataka kujua chama yenye haina ukabila ni chama ya DCP. Hiyo ndio chama. Chama yenye uambiwi uende uangalie nani kando. Chama yenye huwezi uambiwa ticket imekuwa nullified, election imekuwa nullified. So mimi naambia Wakenya, moso vijana mwache kutumia vibaya. So mnasema Rigathi Gachagua amefanya watu wamefail mpira. Alikuwa anacheza namba ngapi?
Hapana, Gachagua ni swara.
Rigathi Gachagua alikuwa namba ngapi kwa hiyo mpira? Alikuwa namba ngapi?
Gachagua ni swara.
Hadi mnasema Rigathi Gachagua kurudi Kenya mmefail. Nyinyi kama mshakuwa na swara yenu, bebeni swara yenu muende na swara yenu. Kwani Rigathi Gachagua alikuwa goalkeeper? Alikuwa anacheza namba ngapi kwa hiyo football? Hadi mnasema Gachagua umerudi tukafail. Nyinyi mwenye kuchanganyikiwa tafadhali. Nyinyi watu wa Tutam. Muangalie mbele mwenye kuchanganyikiwa. Hii ni Kenya na Kenya ni kubwa kushinda nyinyi.
Kamau tulikuwa kwa tuta hapa Kamau.
Tafadhali, Kenya ni kubwa kushinda nyinyi. Na kama ni njaa inawasukuma hivyo, kujeni huku.
Kwani umehama?
Kama ni njaa inawasukuma hivyo, kujeni huku.
Kwani omena imeisha Kisumu?
Mimi nimerealize kumbe nilikuwa nateswa huko bure. Njaa tupu iko hiyo side.
Sasa kuna pesa.
Ona venye vijana wetu wamevaa mask za hii. Sasa hii kuna pesa ya nini? Wewe sasa hii ukiona maisha yangu na maisha ya kitambo, angalia maisha yangu ya sasa hii, ona venye unaangalia maisha yangu na maisha yangu ya kitambo. Wewe huoni tofauti? Within this one week nishakuwa na tofauti.
Naona hujanona.
Na ndio nimeingia huku. So, nawaambia tafadhali vijana wetu, hizi vitu zenye mnapewa 1000 mnaenda maandamano mnaandamia Rigathi Gachagua. Jua Rigathi Gachagua sasa yuko opposition. Na sisi tuko opposition. Na sisi tunawaambia wakati mnasema 10 bila kazi, juu hamna kazi. Wacha kusema 10 bila break na huna kazi, sema 10 bila kazi. Kama umeamua kukaa huko 10 bila kazi, weka 10 bila kazi. Mimi niko huku sasa na enjoy. Tafadhali sasa nataka vijana wa 10 na badilisha maisha yao. Kama wewe unataka nibadilishe maisha yako, nione hapa kando. Mimi maisha yangu ishabadilishwa. Nani nasema naongea na una nani uweza kupiga kelele songa songa. Ambia hawa kijana mwenye anataka nibadilishe maisha yake nione hapa kando. Tafadhali kujeni tu hapa usiogope. So unaona DCP DCP
Kama unataka maisha yako ichange, ona Kamau kando. Na kama unataka 10 bila 10, 10 break bila kazi, wewe.
DCP sasa nini? Yeah. Tafadhali hawa ni vijana nibadilishe maisha yako, ngoja kwa kando. Nibadilishe maisha yako.
Usituoshe venye ulioshwa na wale.
So huku hakuna VR. Huku mahali niko sasa hivi maisha ni nywe. Na tafadhali nawaambia watu wa serikali, sisi hatuna shida na nyinyi. Wakati wewe unasifu Mungu wako huko, unasifu mtu wako huko, wacha pia sisi tusifu mtu wetu. Huku ni kwetu. Na mimi nawaambia ile maneno ya pikipiki niliwaachia na sitawahi ongelea tena. Mimi sitaki pikipiki. Mlikuwa mnataka kuniua na pneumonia. Sikujua pikipiki inapea watu pneumonia. Mimi sitaki pneumonia. Sina pesa ya kutibu pneumonia. Sasa hii huku penye tuko tunaongelea gari. Ha? Huku penye tuko tu wakati tunapea watu gari, nyinyi mnalia pikipiki ile side. Mimi naambia Wakenya tumetumia wa kutosha. Wengine wanajiita engineer, wengine wanajiita na professor. Professor hauna kazi. Engineer na umeshinda hapa hauna kazi. Wana ma engineer title ni kubwa. Kwa 10 bila break. Title yenyewe ni kuna titles kubwa. Wengine mara engineer, mara professor, kazi nayo hakuna. Huku penye huko. Huku title tu na jina yako kama wa Kisumu na kazi iko. Hatuna kitu kingine. Na huku penye tuko hatujifanye tunasifu Mungu sana kama nyinyi. Mnaenda kanisa mnatoa mamilioni na tabia yenu ni chafu. Mimi nawaambia nyinyi, So wakati mlikuwa mnanitishia, hamkujua mimi nitapata baba yangu. Mimi nishakujiwa na mimi niko safe, I'm very safe. I'm very very safe hapa mahali niko. Naambia Wakenya, wana youths, huko kwa serikali penye Mungu hakuna kazi. Unafanya nini huko na huna kazi? Unafanya nini huko na huna bibi? Unafanya nini huko na huna watoto? Wewe hutaki maisha yako iendelee? Hutaki maisha yako iendelee? Wewe umeshindwa kusifu mtu unapewa 1000. Hutaki maisha yako iendelee? Kama ni basari unapata kwa serikali, basari imegawa from president hadi MCA. Mbona wasipee mtu mmoja wagawe hiyo basari? Wenye walikuwa wanasema wamepewa nyumba. Nani ako na nyumba hapa Soweto? Umesikia nani yako hapa Soweto amepewa nyumba? Hizo nyumba za kuhamisha watu. Wenye walikuwa wanaongelea pikipiki. Nani hapa Soweto ako na pikipiki? Youth empowerment, mnaongelea youth empowerment. Nani ako na pikipiki? Ha? Sasa nyinyi wakati mnatetea hii serikali, hamuoni aibu hamna kazi nyinyi? Hamuoni aibu hamna kazi, hamna familia, hamna maendeleo yoyote? Nawaambia nyinyi, hii chama ya DCP mapema ndio best. Kama wewe ni kijana yeyote unataka kuvie kiti yeyote ya politics, chama ni DCP. Chama yenye haina ukabila, chama yenye haina tatizo, chama yenye bila corruption, chama yenye haina kila kitu, chama ni DCP.
Mimi nakuja na Roots Party. Mimi nakuja na Roots Party sasa.
Tafadhali wangwana, wangwana, nawaomba, wakati ni mapema.
Mimi nakuja na Roots Party.
Mimi nilikuwa nataka kuvie MCA. DCP ameniambia MCA ni chama kidogo, na mimi kijana truthful. Mimi ni kijana truthful, kijana kama Gachagua. Kijana wa kusema ukweli, kijana wa kutoboa ukweli, ukweli. Mimi sikupewa kitu na siwezi danganya, na sitaki.
Kamau.
Na sitaki huko.
Kamau, mimi nakuja na Roots Party.
So, coming 2027, I will vie for a MP. I'm overqualified. Kama ni pesa sahii niko nayo ya kutosha. Kama ni elimu, education, niko na papers ya kutosha. Kama ni magari zangu saa hizi kwa barabara, nitachukua vijana wawili watatu wakuwe conductor. Sasa hii nimejiweza, nimejijenga. Nimejijenga. Vijana, nikimaliza kuongea tafadhali msisahau wale watu wa 10 wanifuate pale kando. Nataka nibadilishe maisha ya watu wa 10. Chukua namba ya watu wa 10, nibadilishe maisha yao hapo kando. Venye mimi nilibadilisha maisha yangu, wacha mimi pia nibadilishe maisha ya watu. Nani? Kaa tu hapo. Ninabadilisha maisha yenu hapo. So msiogope. Mungu ako na nyinyi. Acha nitoke hapa kando niongee nao na watu wangu, maisha yatakuwa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Sema hapa Nairobi coming 2027 women rep tumesalia ya kutosha. Tulipewa mtu hata anaitwa Passaris. Je, Passaris hafanyi kazi totally. Alafu kuna moja tena anataka kuja anaitwa Karen Nyamu. Ndugu yangu, Karen Nyamu wewe upati. 2027 ni Brenda Kangai, ni Brenda what?
Brenda Kangai.
Ni Brenda what?
Kangai.
Wa vijana wameshakubali. Wa vijana wamekubali ni Brenda Kangai. Sasa wewe mbona unapinga? Na anakuja Women Rep Nairobi.
Women Rep Nairobi.
Na Brenda Kangai ni ule msichana ametoka tu hapa chini tukiona. Saa hii hatutaki ukabila. Nairobi hapa Kenya mzima hatutaki ukabila. Na Brenda Kangai ako na sera zake. Na sera ni poa. Saa hii Brenda Kangai leo tulikuwa na yeye Mathare. Alikuwa anasaidia watu. Last week Brenda alikuwa Kibera. Ndio ujue Brenda hana ukabila.
Mtetezi wa mnyonge.
Anaenda kwa constituency, iwe unaweza sema ni hii kabila zingine, lakini Brenda hana maneno mingi. Wa vijana, Brenda Kangai ametosa ama hajatosa?
Ametosa.
Ametosa ama hajatosa? Brenda Kangai oye!
Ametosa. Oye.
Brenda Kangai ria!
Ria.
Brenda Kangai tibim!
Tibi.
Nairobi Women Rep coming 2027 ni Brenda Kangai. Na chama, tutaangalia chama, hatutaangalia chochote, tunaangalia sera yako. Chama Brenda Kangai anakuja naye ni sikiza ground. Ni sikiza nini?
Sikiza ground.
Sikiza nini?
Ground.
Chama ni DCP. DC what?
DCP.
Brenda Kangai coming 2027 women rep. We Karen Nyamu, we kakako.
Anza safari.
We anza safari uende kwako. Masaa Ruto anaenda nyumbani, we pia inaenda.
Tafuta Samido.
Nairobi tukiweka Babu Owino, Brenda Kangai pia anaingia. Asante, asante, asante.